Nongere mbasuhuze mwese abari hirya no hino, mbabwira yuko turi ubu ngubu mu mujyi wa Goma, tukaba turi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tukaba turi mu kiganiro amakuru yo muri karitsiye. Nizere ko mwese mwese rero muri kumwe nanjye, nitwa Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana Umubatiza. Amakuru yo muri karitsiye rero tujya kujya tuyabagezaho mu bice bitandukanye biri muri Kivu y'Amajyaruguru, mu ndimi zitandukanye, mu Kinyarwanda, mu Giswahili, mu Gifaransa ndetse n'Ilingala, aho tuzatuganira n'abaturage mu buzima bwa buri munsi. Tuzatujya mu bice bitandukanye rero, ari muri Sud Kivu, ari no muri Nord Kivu, tubagezaho amakuru atandukanye ya karitsiye nk'uko mubyifuza no mu ndimi zitandukanye. Karibuni. Aha, miazi miti minza minza.
Minja minja. Hano Igoma sécurité li winja wenene.
Ni bwinja, ni bwinja bwenene.
Ili winja wenene bananga nali winja winja wene lusezile ano Igoma kone emfaranga zone zingulira ano Goma. Nta mfaranga ano Igoma emfaranga obololoke buhali omulula guhali kone nta emfaranga ulishali wenene ishali lione lutexize.
Yaha. Aha.
Vraiment ya amani yo ihali. Lele mulula guli mwinja wenene takadali.
Aha. Asime bwenene.
Wenene.
Aha. Aha.
Mabanki zifungule.
Kuna swali lingine nilikuwa nataka kuuliza mama. Na kutokana na frontiere mko mnaona namna gani kuvuka zile saa za kuvuka ni, unaonaje kutokana na mabadiliko?
Mabadiliko iko juu saa ya kuvuka, biko navuka hata ile 18 heures watu wanavuka, antuka wanavuka bila problème, antuka hakuna problème juu ya douane, batu biko navuka bila shida yoyote ile.
À Bukavu.
À Bukavu. Pourquoi tu es ici alors que tu es de Bukavu?
Moi, à Bukavu, j'ai vu qu'il n'y a pas la vie ici. Ici, il y a la vie pour se débrouiller. Pour se débrouiller. Dans ce cas-là, je me débrouille ici à Goma. Mais je vois qu'ici à Goma aussi, ça refuse maintenant.
Aha. Ici à Goma, tu fais quoi?
Je suis vendeur de souliers.
Aha.
Et je suis vendeur de souliers vraiment.
Agace kamwe gatangaje rero mu mujyi wa Goma ni agace kitwa mu Birere. Ahangaha mu Birere rero ni ku isoko ryitwa ku Musigiti cyangwa se Birere Mosque. Ni ahantu rero hakunda guhurira abantu benshi cyane, nk'uko Abanyarwanda baturuka mu karere ka Rubavu bambuka ku mupaka muto wa Petite Barriere, bakaba rero bajya mu bucuruzi butandukanye. Benshi ni abagore birumvikana, nk'uko rero mubibona rero kuri iri soko haratangaje cyane. Reka tunyuzemo kamera amasegonda make mbere kuko iyi karitsiye itangaje, ubwinshi n'ubucucike bw'abantu, byose ibyo bambukana babicuruza ku muhanda, baturuka muri karitsiye zitandukanye. Nyuma yo kureba rero ibi ngibi, muraza gukurikira rero, nagize amahirwe yo kubona umuyobozi w'iyi karitsiye cyangwa se nyumba kumi w'ahangana, shefu di karitsiye hano yo yitwa karitsiye Mosque mu Birere. Kubw'amahirwe aratubwira mu ndimi zitandukanye. Katumva agace k'Ikinyarwanda aho atubwira byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima bw'ahangaha i Goma muri iyi karitsiye duherereyemo yo mu Birere.
Ku mazina nitwa Emmanuel Ntoto, hano ni quartier Mikeno, Avenue Bukavu,
Aha, ubwo ni muri komine
commune de Goma.
de Goma. Twagira ngo tubwire rero hano mu buzima bwa buri munsi, ubuzima buba buhagaze gute?
Ubuzima buri hano burakomeye kubera nda mafaranga gariho, deba abagabo, deba abagore bose bari mu barabara, nda hantu ho bafite ho gukorera, ariko bose bakorera hano, ariko baturutse mu quartier 18 za ville de Goma.
Izihe ni nk'izihe? Tunyuriremo twumve ni nk'izihe.
Umvangi, Majengo, Iturunga, muri Mapendo, abandi bava muri za Mugunga, abandi bava mu Ndosho, abandi bava Ikabutembo, ariko bose bahurira hano.
Hano baba bazanye ibiki ko tuhabona ibintu byinshi?
Ndi kureba abandi bazanye ingoko, bazanye ibinyobwa, imboga za rengarenga, isombe, amashu, itomati,
Ndabona imboga. Ibi ngibi biva he? N'inyama nabonye, n'inyama z'ingurube, z'inka, byinshi biva mu Rwanda.
byinshi byinshi biva mu Rwanda.
Bivuze ngo rwa rujya n'uruza tubona kuri Petite Barriere mu gitondo, abenshi baba baje hano.
N'aba bari kuja mu Rwanda mu gitondo bakambuka bakazana ino,
Bivuze ngo n'Abanyarwanda ba bandi bava mu Rubavu baba bari hano benshi.
bose mu gitondo baba bari ino.
Bazanye ibintu bakaranguza ino n'aba nabo bagacuruza.
Hanyuma mukubwa sasa, abantu bari hirya no hino bumva ko i Goma hashobora kuba umutekano ugerwa ku mashyi, ariko tugeze hano tubona abantu ni benshi. Niki wabwira abantu ukurikije ku kijyanye n'umutekano hano?
Hano umutekano gumeze sawa, nda kibazo, dufite umutekano pe. Kuva igihe bano binjiye aba bari kuducunga, kuva bagera hano nganje nga mudugudu mfite umutekano n'abantu banje.
Ni ukuvuga ngo hano ubu hashyizweho abayobozi b'imidugudu.
Okay, badushizeho ba nyumba kumi, ba chef d'avenue, ba chef de quartier bose bariho.
Ubwo ni iki biri kubafasha kuba noneho hagiyeho inzego z'ibanze nkawe tuvuge uri nyumba kumi hano, akazi kanya bari akahe mufasha abaturage ndetse n'inzego z'ubuyobozi?
Ibyo turi kubafasha ni ukubayobora tukabereka ubuyobozi buje ni ubwo gucunga umutekano.
N'ugize ikibazo cyangwa abagiranye ikibazo
N'ugize ikibazo akaza iwanje ngahamagara inzego zo hejuru.
cyangwa uteje ikibazo,
Nda kibazo tufite tena.
amasaha yo gukora ni ayahe rero?
Amasaha dutangira saa 1 mpaka saa 11.
Saa 11 nta kibazo.
Nda kibazo.
Aha, ngibi rero bimwe nababwiraga yuko tugenda hirya no hino mu makuru yo muri karitsiye. Nanashimira mwe mwese mwari mudukurikiye, tukaba twari rero hano ku musigiti. Murakoze cyane, asanti sana, tuko pamoja. Tunaendelea na habari zetu na karitsiye zingine na kuzungumza na wananchi kutokana na mahitaji ya wananchi. Jina langu Jean Baptiste. Tuko tunaendelea kuzungumza na vijana hapa mjini Goma. Tuko tunaona maisha ya kila siku na shughuli. Kuna wenye wanasema hawana kazi, kazi ni ngumu hapa. Tuko na kijana mmoja, jina ni nani?
Jina ni Philippe Drey, vraiment tunateseka sana, hakuna maboulot.
Mkaji wa wapi?
Niko mkaji wa hapa Goma Ndosho, Aleni Ndosho.
Nasema kama vijana mnajishughulisha na nini kusudi mupate pesa za kula, za chakula?
Ewa, vitu ishakuwa nguvu, unaona tuko ba taximene. Si taxi leo hii tulikuwa kusema tupate ba client wa kubeba ishakuwa danger. Ndio maana mwake bo bila iko chini, makuta hakuna.
Maana yake ni shida ya ni juu ya banki zinafungiwa.
Bo kama ni juu ya mabanki tuko prendre juu zamani tukafikaka BDGL. Tunakutana ba client wako mingi sana, wanayala wanagombania magari. Me kwa leo maana ni kugombana gombana unagombana gombana.
Wewe kazi yako ya kila siku ni kazi gani?
Tunatumika kazi ya kidereva, tuko nafanya kidereva hapa.
Ya kidereva kuita watu wakuje kwa gari sasa.
Tunatembeza na tunaita watu ya kunani.
Lakini asubuhi watu wanakuwa.
Wako nakuwa tu wanajikata tu kidogo kidogo.
Aha, na mahitaji mnahitaji nini?
Tunahitaji tu basi batuoneshe réalité kama biko hai, juu hata wakia hivi.
Asante papa.
Merci aussi.
Kazi yangu ni journaliste, nilikuwa nikutembea na kuzungumza nanyi kutokana na maisha ya kila siku na mahitaji yenu ifike kwa viongozi.
Merci papa, tunashukuru.
Asante sana, asante. Asante sana ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu Le Journal du Quartier. Tuko tunafika sasa hapa mjini Goma, tunaanza kuzungumza na raia kutokana na maisha ya kila siku. Mnaanza kusikia kwamba vijana wanasema sasa ni shida kupata pesa kwa sababu kazi chômage iko, na hii fermeture ya banque zenye hazifungue ni shida kwa sababu wengi wanakosa pesa. Na tunaendelea kuzungumza. Jina ni nani papa?
Kambale Jonathan Kasukura,
Kambale Jonathan Kasukura, ni mkazi wa wapi?
mkaaji wa Kasika.
Na kazi yako ya kila siku ni unafanya nini?
Kazi yangu ya kila siku mie nasimama kumulango ya bisi nane kuko saa ninatembeza gari.
Na mtu akikuuliza sasa hapa maisha iko namna gani, unaweza kujibu?
Maisha inakatala babangu. Boss, maisha inakatala.
Maisha njoo kusema nini?
Unakuwa natumika asubuhi ti magharibi, me unakiona makuta yonapapata haiko ile makuta. Me batusaidie tuishi kitu tulikuwa zamani.
Unaona shida iko wapi sasa ku juu mnaona pesa makuta zinakosekana?
Makuta zinakosekana. Haiko hapo na haiko sie. Ukasikia hakuna problem. Tutasikia tu vyote vya wanasema tutatii.
Tangia asubuhi tuko karibu saa 9, saa 9 mnapata pesa ngapi?
Hadi saa 9 saa hizi. Niko na 45,000 na saa hii neniaka nishaeneza saa 60,000. Mimi niko 45.
Na ulisha kula?
Si akula depuis mchana.
Na utakula namna gani sasa?
Sitakula elfu nende kulia kunyumba kweni naishi. Ifo hapa nienezee bose 50,000.
Maana yake ni sababu ya banki zinafungiwa.
Ni sababu ya banki mzee wangu.
Pale unasema jibu kamili. Ni ile ndio nilikuwa nisha sababu unanisaidia kusema ile jibu. Banki nafunga, tuko naona wamwizi hatufurahi. Il faut ile bamwizi batusaidie batutoshe hapo. Bakisha tutoshe hapo tutafurahi na sisi tutakuwa napata makuta na tunakuwa napata kila kitu.
Sawa, hiyo ndio ina shida sasa. Asante sana.
Ndiyo mzee wangu.
Aha, swali nzuri sana. Anasema sasa serikali inaweza kuwashughulikia sasa kutokana na amani, lakini cha kwanza banke zikifunguliwa sasa ndo itakuwa ni mzuri sana, kwa sababu kila raia atapata pesa. Jina ni nani papa?
Mie ni MTC.
MTC.
Oui.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mie ni mkaaji wa Goma, kunyumba hapa karibu tu hivi, niko chauffeur. Mais tunafurahi sana kwanza bandugu wetu, bandugu wanatusaidia sana depuis bandugu wetu wafiki hapa, bamwisa tuwaone tena karani vola tuwaone abiko me kule kwetu sasa biko tusumbua usiku
Usogee mbele kidogo. Hakuna bamwizi. Tuanzie mbele, ile shida mlikuwa nayo kwa kuenda unapana pana franga munjia.
abiko vile abiko make.
Zamani ilikuwa.
Ah, zamani wafika maake tracasserie na permis moto kia shima mbele yako hivi ya shotu mbele moto oyo wanatokea mama ndo kule moto ashima mbele yako o makuta na vyo makuta wanaenda ku bureau me hapa na furahi kwa niko huru kwa nchi.
Na leo
Lo ni safi, lo ni sawa, lo ni sawa magefa ngakosekana me vitakuwa bien au moins kwa twasubiri au moins hivi kwa leo me zamani bado watu hapa.
ni sawa. Takuwa bien. Mnasubiria. Maana yake sogea mbele kidogo tena. Maana yake mtu akikuuliza mabadiliko mnaona leo kutokana na security, kutokana na nini, unaweza kusema nini?
Mabadiliko ni sawa, mabadiliko ni sawa. Mimi nafurahi sana, nafurahi. Nafurahi sana mabadiliko kwanja.
Kazi yake inaendeleka.
Ndiyo yaendeleka mage mouvement franga hakuna me kwa ni sawa kwanja.
Asante.
Ndio papa.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana, tuko pamoja. Tunaendelea na habari zetu na kartie zingine na kuzungumza na wananchi kutokana na mahitaji ya wananchi.